Kwenye mkutano wetu, na leo ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo namba 36 kati ya Young Africans Sports Club na Ruvu Shooting Sports Club ambazo zitapambana kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 usiku. Kama ilivyo ada, tunazungumza na makocha pamoja na manahodha wa timu zinazoelekea kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa ajili ya kupata uchambuzi wao ama kutueleza maandalizi yao kuelekea mchezo husika. Mbele yenu hapa ni kocha msaidizi wa Ruvu Shooting Rajab Nakuchema akiwa na nahodha Ambrose Morris ambao wataenda kuzungumza vile ambavyo timu yao imejiandaa kwenda kuivaa Young Africans Sports Club. Tukianza na mwalimu Nakuchema, karibu sana, zungumza na wanahabari, waeleze kwa kifupi timu imejiandaje kwenda kupambana na Young African ambao ni vinara wa ligi hadi sasa wakiwa wamejizolea pointi 12 baada ya michezo minne, lakini kitu special ni kwamba hawajafungwa goli lolote mpaka sasa hivi. Ni mchezo wa aina gani na timu yako imejiandaa kwenda kuvaana na Young kwa namna gani? Karibu sana.
Asante sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa kwa usalama. Kwa mchezo wa kesho tumejiandaa ipasavyo. Tunaheshimu Yanga, ni timu kubwa, wako vizuri, wamesajili vizuri na mwaka huu wanaonyesha mwelekeo mzuri katika timu, katika ligi. Lakini sisi ndio tutakuwa timu ya kwanza kwanza kufungua mlango wao kwa kesho.
Maandalizi, ukizungumzia pia kama kuna wachezaji wote ambao utawakosa, ili sasa turuhusu maswali kutoka kwa wanahabari.
Maandalizi yameenda vizuri. Maandalizi tumejiandaa vizuri, tumewaona katika mechi zao nne zote walizocheza. Kwa hiyo tumejiandaa vilivyo. Hatuna majeruhi yoyote, sisi wote tuko vizuri, wako tayari kwa ajili ya mpambano wa kesho.
Asante. Karibuni sasa wanahabari kwa ajili ya maswali, na ukiwa na swali basi nitakuomba usogee hapa ili uweze kusikika vema. Karibuni kwa maswali. Maswali kwa mwalimu wa Ruvu Shooting.
Ni kweli, lakini ndugu mwanahabari, nikilitaja sasa eneo lao kwa sasa hivi itakuwa sana sana nimemuuzia silaha mpinzani wangu ili akadhibiti tusifanikiwe kwa kile tulichokiona. Lakini uzuri kesho kija utaona tutatumia mapungufu yao waliokuwa nayo. Asante sana.
Yes.
Asante sana. Sisi tumejiandaa kama kawaida yetu tunapokutana na hizi timu na timu zingine vile vile. Lakini kesho tuna imani kabisa sisi tutakuwa kwanza kuanza kupata ushindi mbele ya Yanga. Lakini sasa nikisema mbinu ile tuliyotaka kuitumia ndio kama nilivyomwambia yule mzungumzaji wa mwanzo, tutakuwa na hapa faida wao, alafu sitakuwa hasara kwetu. Kwa hiyo kesho mkija mtaona tu tulichojiandaa kwa ajili ya Yanga.